Goli la mapema akaweza kutumia uwezo wake na kusawazisha bao ikawa 1-1. Kibu Dennis naye vile vile kwenye ubora wake ameendelea kupambana na amesaidia timu, tumepata matokeo haya ya sare. Yote kwa yote, kila mchezaji wa Simba hii leo ametoa kile ambacho ana uwezo nacho kukitoa, lakini mpinzani na yeye alikuwa kwenye mipango kazi yake na akaweza kumzuia Simba. Kila mchezaji wa Simba alikuwa kwenye top performance na tulichokipata ni kutokana na upinzani wa mpinzani wetu.
Ahmed,
Umeambiaje watani kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Nani?
Watani zenu.
Ya tarehe 8 bado hatuwezi kuanza kuitolea macho sasa hivi kwa sababu tuna mechi nyingine hapa katikati, tena mechi ngumu dhidi ya Coast. Nyote mnakumbuka matokeo ambayo tuliyapata hasa katika duru ya kwanza dhidi ya Coast hayakuwa matokeo mazuri. Kwa hiyo hatuna budi kujiandaa vilivyo kuelekea mechi hii ili twende tukapate matokeo. Tukishamalizana na Coast sasa ndio tutaanza kujadili tarehe 8 tunaingiaje katika mchezo huo muhimu kwa upande wetu.
Mmejipangaje kuelekea mchezo wa Coast ikiwa mmepoteza kwa goli 2-2 katika ardhi ya nyumbani na sasa hivi unaenda kumpata katika ardhi yake ya nyumbani?
Ya, mwalimu atatengeneza mpango kazi kuelekea katika mchezo huo na lazima tutambue tena ya kwamba sio mchezo mwepesi, yaani ni mchezo mwingine mgumu ambao tunakwenda kucheza nao tena, inawezekana ukawa ni mgumu maradufu zaidi ya huu wa Azam FC. Kwa hiyo tunapaswa kwanza kuangalia mechi ya leo tumefeli wapi dhidi ya Azam, kuangalia makosa ambayo tumeyafanya leo tusirudie katika mchezo dhidi ya Coast, na baada hapo tutengeneze mpango kazi kuelekea mechi hiyo. Sio mechi nyepesi hata kidogo dhidi ya Wagosi wa Kaya, hasa wanapokuwa katika ardhi yao ya nyumbani. Tunapaswa kufanya tathmini ya kina, leo tumekosea wapi, na mechi ya sare ya 2-2, mechi ya kwanza na Coast tulikosea wapi, tuweze kutengeneza mpango kazi thabiti, twende tukacheze na Coast ya Arusha.
Ahmed, unasimamia ule usemi wa nyuki na nzi ama unautengua hapa baada ya sare hiyo ya goli 2-2?
Nyuki, nzi naye amekuwa nyuki kwa sababu amekuwa serious.
Ghafla sasa amejitahidi au?
Amejitahidi.
Kwa sasa hivi ni nyuki kwa nyuki.
Nyuki kwa nyuki.
Maji umebadilika haraka.
Kwenye nini?
Umebadilika haraka kwenye kauli yako.
Nyuki na nzi.
Nzi na nyuki wote ni wadudu na wana jina lao la kitaalam insects.
Wadudu.
Sasa tofauti yao ni moja tu, ni serious na kutokuwa. Kwa leo nzi ameamua kuwa serious. Akishakuwa serious automatic anakuwa ni nyuki.
Anatengeneza na asali.
Anatengeneza na asali.
Unaamini userious utaendelea kwake?
So rahisi wewe. Kamaliza.
Leo mmelambishwa ice cream.
Hatujalambishwa ice cream. Tumebanwa mbavu.
Wewe unatumia ice cream?
Natumia. Kwetu si matokeo mazuri hata kidogo, na si aina ya matokeo ambayo tulikuwa tunataraji kuyapata ama aina ya matokeo ambayo tulitaka kuyapata. Tuliingia katika mchezo huu tukihitaji ushindi, only ushindi, kwa sababu kwa aina ya ushindani wa ligi uliopo hivi sasa, kitu pekee ambacho kinaweza kutunusuru ni ushindi katika kila mchezo. Tulifanya maandalizi yote ya kupata ushindi katika mchezo wa leo, lakini bahati mbaya mpinzani wetu na yeye alikuja na mpango kazi mzuri na hatimaye akafanikiwa kutuzuia na amepata sare. Kwake yeye ni matokeo mazuri kwa sababu amemtibulia Simba, na sisi kwetu ni matokeo mabaya kwa sababu pointi moja haitupeleki kule ambako tunahitaji, zaidi ya kuturudisha nyuma. Lakini yote kwa yote, hatuna budi kwanza kuwapongeza Azam FC kwa kuonesha mchezo mzuri, lakini vile vile tunawapongeza wachezaji wetu na wenyewe kwa kufanya kila kinachowezekana, lakini hatimaye mambo yakawa magumu, tumeweza kupoteza mchezo leo. Tumepoteza. Sisi sare kwetu ni kupoteza, sababu kwa aina ya msimamo ulivyo na ushindani ulivyo haupaswi kupoteza alama yeyote ile. Kwa leo tumepoteza, hatuna budi kupokea hilo. Sasa baada ya kupoteza, Nini kinafuata? Hiki ndiyo kitu muhimu zaidi. Kwanza lazima tukubaliane ya kwamba kila mwanasimba kaumia na matokeo haya. Ni aina ya matokeo ambayo yanaumiza na yanakera kweli kweli, lakini tutafanyaje? Tumecheza na mpinzani mzuri, mpinzani bora ambaye ameweza kunufaika na makosa yetu na amefanikiwa kuondoka na alama moja. Tumepoteza. Kilichobaki sasa kwa upande wetu kama wanasimba ni kunyanyuka na kusonga mbele. Tumecheza michezo 20 mpaka muda huu, tumebakisha michezo 10. Hii michezo 10 ndiyo michezo yenye thamani kubwa kwa upande wetu, kuhakikisha michezo yote 10 tunaondoka na alama 30. Tukifanikiwa hivyo, maana yake mnyama anakuwa bingwa. Sasa madhali bado tunayo nafasi ya pili na ya tatu ya kupigania ubingwa wetu, basi hatuna budi kuadapti kwa haraka option ambayo iko mbele yetu, twende tukapigania ubingwa. Kuanza kuijadili mechi dhidi ya Azam, kuangalia tulikosea wapi, nani katukosesha, nani katufungisha, haitotusaidia kwa sababu mbele yetu tuna pointi 30 ambazo tukifanikiwa kuzichukua zote, mnyama anatimiza malengo yake ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, wala wasikae kinyonge, ituume sare ya leo, lakini wala tusikae kinyonge, tunyanyuke sasa, tuanze maandalizi ya kukusanya alama 30 katika michezo iliyobaki, na inawezekana kwa aina ya timu tuliyokuwa nao, inawezekana kwa ubora tuliokuwa nao. Leo tumeteleza, lakini we still have a chance ya kufanya vizuri katika michezo iliyopo mbele yetu. Na uzuri ni kwamba katika michezo ambayo iko mbele yetu, iko mchezo ambao tukipata alama 3 inakwenda kutengeneza gap baina sisi na mpinzani wetu katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo we still have a chance, twende tukaifukuzie hiyo nafasi sasa.
Umesema na mpinzani wenu ukimtaja ni mmoja au unaona kuna mpinzani wenu kwenye mbio za ubingwa zaidi ya mmoja?
Sidhani, hawa wengine wanajikongoja. Vita, kuna vita ya ubingwa ambayo kila nikitazama ni timu mbili, alafu kuna vita ya nafasi ya pili ambayo hii vita nafasi ya tatu ya nne ambayo hii vita ina timu tatu ambayo ni Azam, Tabora pamoja na Singida. Hawa wana vita yao ya kupigania nafasi mbili za juu, alafu kuna hawa wengine sijui na wenyewe wanapigania nini, ili mradi tu wapo katika ligi. Kwa hiyo ukiangalia vita ya ubingwa sidhani kama kuna timu tatu nyingine ambayo inaweza kaongezeka. Kwa sisi na mpinzani wetu ndio ambao tupo kwenye mbio za ubingwa, na nafasi bado tunayo kwa sababu tuna michezo 10 ambayo hiyo 10 mojawapo ni mchezo dhidi ya mpinzani wetu wa karibu kwenye mbio za ubingwa.